Taarifa iliyoshika vichwa vya habari ni ya FIFA kuifungia klabu ya Simba kusajili, yani kufanya usajili kwa sababu ya aliyekuwa mchezaji maarufu kwa jina la Sakho. Klabu ya Simba imefungiwa kusajili wachezaji mpaka itakapolipa madai ya klabu ya nchini Senegal inayodai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya aliyekuwa mchezaji wao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, yani TFF, uamuzi huo umefanywa na Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu, yani FIFA, baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya klabu ya Simba kuhusu madai ya mchezaji huyo ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly ambayo ipo nchini Ufaransa. Kwenye taarifa hiyo ninanukuu baadhi ya maneno iliyokuwa inasema kiwa Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo. Lakini pia kufuatia uamuzi wa FIFA, TFF imeifungia Simba Sports Club kufanya uhamisho wa ndani na kuzikumbusha klabu zote ziheshimu kanuni, sheria na taratibu za mpira wa miguu ili kuepusha adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa. Ila hili limewaibua pia klabu ya Simba, kwani kutokana na taarifa hii ya kufungiwa na FIFA, Simba ilibidi watoe taarifa rasmi na nitaisoma kama ifuatavyo, kama unavyoona hapo kwamba klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa ilimuuza mchezaji Sakho kwa klabu ya Quevilly ya nchini Ufaransa mwezi Agosti 2023. Makubaliano ya malipo ni ya awamu mbili. Malipo ya awamu ya kwanza ambayo ni 50% yalilipwa tarehe 2 Oktoba 2023. Klabu ya Simba ilikuwa inasubiri awamu ya pili ili kuilipa 15% ya mauzo kwa klabu ya Senegal ambayo ilishinda kesi juu ya madai yake kwa klabu ya Simba. Klabu ya Simba inakiri kuwa kulikuwa hakuna mawasiliano na klabu ya nchini Senegal yaliyopelekea kadhia hii. Hata hivyo, klabu ya Simba inapenda kujulisha umma kuwa iko mbioni kukamilisha malipo hayo hivi punde. Klabu ya Simba itaendelea kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu kama ambavyo imekuwa ikifanya. Klabu ya Simba imekuwa inapitia matukio mbalimbali tangu Novemba 5 ambapo ilifungwa magoli 5-1 na klabu ya Yanga. Imekuwa inapitia matukio tofauti, kufukuza kocha na matukio mengine, na hasa kufikia hili la kufungiwa na FIFA na TFF kwenye usajili. Hili linawaumiza zaidi hasa wale mashabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Ni nini maoni yako kwenye hili? Dondosha komenti yako hapa. Kumbuka kusubscribe, kulike and comment.